Jue jambazi aliyepora benki 24 na vituo vya polisi. Ninakukaribisha katika YouTube channel ya Suka TV. Ikiwa ndo kwanza unatazama video hii au ikiwa bado hujasubscribe, ungana nasi kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe na kisha hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa za video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Kama kuna jambazi mkubwa wa kukumbukwa US, basi ni pamoja na John Dillinger. Alipora pesa katika benki 24 na vituo vya polisi. Kila alipofungwa gerezani alitoroka. Mwisho alijibadilisha sura hadi fingerprints zake za vidoleni, pia akajibadilisha kwa kunawa asidi. John Dillinger alizaliwa mnamo Juni 22 mwaka 1903, Copper Street, Indianapolis, Indiana. Mdogo kati ya watoto wawili waliozaliwa na John Wilson Dillinger na Mary Ellen. Wazazi wa John Dillinger walifunga ndoa mnamo Agasti 23 mwaka 1887. Baba yake John Dillinger alikuwa mfanyabiashara ya kuuza mboga na inasemekana kwamba alikuwa mtu mkali. Katika mahojiano na wanahabari, Dillinger alisema kwamba alikuwa thabiti katika nidhamu yake na aliamini msemo unaosema acha fimbo na kuharibu mtoto. Mama yake John Dillinger alifariki mwaka wa 1907. Akiwa kijana mdogo, Dillinger mara kwa mara alikuwa katika matatizo ya kupigana na wizi mdogo. Pia alijulikana kwa utu wake wa kutatanisha na unyanyasaji wa watoto wadogo. Aliacha shule na kufanya kazi katika duka la mashine la Indianapolis. Baba yake alihofia kuwa jiji lilikuwa likimchafua mwanawe na hivyo kumfanya ahamishe familia yake hadi Mooresville, Indiana mwaka wa 1921. Tabia ya ukaidi na uasi wa Dillinger haukukubalika licha ya maisha yake mapya ya kijijini. Mnamo mwaka 1922 alikamatwa kwa wizi wa magari na uhusiano wake na baba yake ukaharibika. Dillinger alirudi Mooresville ambako alikutana na Belle Ethel Obvious. Wawili hao walioana Aprili 12 mwaka 1924. Dillinger alikuwa na kundi lake la uhalifu lililokuwa linaitwa Dillinger Gang. Unaambiwa lilikuwa balaa hilo kwa wizi na ukabaji, hasa katika mabenki na hata katika vituo vya polisi huko US katika miaka ya 1930. Inaelezwa kuwa kundi hilo lilikuwa na memba 14 lililohusika moja kwa moja katika uporaji wa pesa kwenye benki 24 pamoja na vituo kadhaa vya polisi. Licha ya Dillinger kukamatwa zaidi ya mara mbili kati ya mwaka 1924 na mwaka 1933, lakini mara zote alikuwa akitoroka. Kauli yake kubwa akiwa mbaroni alikuwa anapenda kusema, nitakuwa mwanaharamu mbaya zaidi kuwahi kuona pindi tu nikitoka hapa. Baada ya kukaa jela miaka 9, Mei 10 mwaka 1933, Dillinger aliachiwa huru kwa msamaha wa rais. Hapo ndipo alipoenda kujibadilisha mwonekano wa kufanyiwa surgery. Pia akajibadilisha hata alama zake za vidole kwa kunawa asidi. Kisha akarudi tena mzigoni kupola. Safari hii akiwa ameanzisha kundi lake. Juni 21 mwaka 1933, yeye na kundi lake walivamia benki ya New Castle National Bank huko Ohio na kupola pesa zaidi ya dola 10,000. Agasti 14 mwaka 1933 wakapola tena pesa katika benki moja huko Bluffton, Ohio, lakini bahati mbaya polisi waliuona mchezo kabla, wakafanikiwa kumkamata Dillinger na kumsafirisha hadi katika gereza moja matata huko Lima, Ohio. Baada ya kumkagua walimkuta na documents zilizotajwa kuwa ni mipango mbinu za kutoroka gerezani, yani prison escape plans. Walipomtaka afafanue kuhusu mipango hiyo, jamaa aligoma. Akiwa jela, Dillinger akawapa plani za kutoroka wenzake 8 na wakafanikiwa kutoroka. Wengine aliowasaidia kutoroka ni wahalifu kutoka katika genge la uporaji la Elman Lamy Gang. Unaambiwa huyu Elman alikuwa mporaji msomi balaa. Alifariki mwaka 1930 huko huko US na ndiye alikuwa role model wa John Dillinger. Oktoba 12 mwaka 1933, wakati Dillinger na wenzake wengine wakihamishwa gereza kutoka Ohio kwenda Indiana wakatoroka.
Wakaja kukamatwa tena Januari 25 mwaka 1934 wakati wanavamia benki nyingine huko Indiana, ambapo walimuua askari mmoja. Wakafungwa jela ambako walitoroka tena Machi 3 mwaka 1934. Baada ya msako mkali kwa miezi kadhaa, hatimaye Julai 22 mwaka 1934, John Dillinger akiwa na umri wa miaka 31 alipigwa risasi na Special Agents na kufa katika ukumbi wa Biography Illinois alikoenda kutazama filamu. Maiti yake ilifanyiwa maonyesho kwa siku mbili nje ya mochwari huko Illinois. Haya ni machache miongoni mwa yale mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kutazama Suka TV.